Kibuyu cha asili kinakupa hadithi popote ulipo. Kibuyu cha asili, chemchemu ya hadithi za mababu na mashujaa.
Mpenzi mtazamaji wa Kibuyu cha Asili, jina langu naitwa Shukuru Chambuso na leo nimemtafuta Ostaz Abdul Karimu maeneo ya Mbande, njia ya kuelekea Tambani. Hii ni madrasa ambayo inaitwa Hailia, ni madrasa ambaye inawapa malezi mazuri sana watoto wetu. Ni madrasa ambayo inaunganisha jamii kwa ujumla. Ni madrasa ambayo inafanya vizuri sana. Sasa hivi ina uhaba mkubwa wa swala zima la msikiti. Lengo lao kubwa na ndoto yao kubwa hapa kuwe na msikiti, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wengi hufika hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Karim Suleiman Urembo. Haya ndo majina yangu na nimetanguliza kuniita dokta, lakini sijafikia bado daraja hiyo, ila namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe katika hiyo daraja. Mimi ni Ustadhi Abdul Karim, ndo umaarufu wangu katika kitongoji chetu hichi ninavyoitwa.
Tumesikia kuna tamasha kubwa ambalo linahitaji kufanyika, japokuwa hapo mwanzoni ulishawahi kufanya tamasha kubwa la kuwalingania vijana wetu. Wewe unalizungumziaje hili kwa maana yake?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana kwa sababu hilo ni tamasha la kielimu, na tamasha hilo la kielimu tumeona sasa hivi kuna mkanganyiko mkubwa sana kwa watu wenye elimu, kwa watu wasiokuwa na elimu hawajulikani. Hii yote ni kwa sababu watu wanakosa misingi mizuri ya kutengenezwa. Wale wanaotoa dawa wamekosa misingi, na ndio maana kuna wamesomeshwa darasani misingi maalum ya kulingania na adabu zake na heshima zake na taratibu zake. Kwa ni tamasha ambalo sasa wanakwenda kuonyesha kivitendo kipi walichokisoma darasani kwa kuchunga heshima na adabu na kutaka kuzungumza na watu. Lakini pia inaonyesha matunda ya elimu kwa watoto. Kwa maana hii ya walinganiaji ni sehemu ya wazazi au wamama ambao wamesoma darasani, lakini kuna watoto wanaonyesha matunda ya elimu yanayopatikana ndani ya madrasa, kusoma mada mbalimbali, mashindano, watoto wanahifadhi. Tumeona kuna hifadhi al-Qur'ani za watu, lakini hapa tumekuja na mfumo mpya wa kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao vijana ukimwambia tusomee hadithi ya kitabu fulani, hadithi ya 5, hadithi ya 10, ana uwezo wa kukusomea kwa hifadhi basi na jambo la wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ukiniuliza na kizungumziaje, ni kitu kikubwa na chenye faida kubwa katika jamii yetu.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Mada nadhani itakuwa kwenye mifumo ya namna mbili hadi tatu. Kwanza kuna hifdhi al-Qur'an, wapo watakaosoma hifdhi, na hifdhi itakuwa kubwa sana kwa sababu ndo mara yetu ya kwanza, lakini tumeifanya kama ni sehemu ya kuifungua ili mwakani sasa ni rasmi tutakuja kwa ukubwa wa hifdhi al-Qur'an. Lakini sasa hivi tumekuja sana hifdhi ya vitabu mbalimbali ambapo watoto wanasoma darasani vikiwemo vitabu vya sheria, na tumelenga sana kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna kupatia na kukosea. Ili ujue unakosea na wapi ujue unapatia, inapatikana kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia vitabu mbalimbali kama fiqh, sira. Kwa mfumo uliowekwa, umewekwa mfumo wa maswali, kutakuwa na mfumo wa maswali mbalimbali ya kisheria, na pia kutakuwa na hao walinganiaji ambao watakaokuja na dawa zao mbalimbali kudhihirisha ulinganiaji wa vitendo. Kwa nadhani kutakuwa na mifumo ya aina tatu: usomaji wa Qur'ani, maswali mbalimbali ya dini kupitia vitabu walivyovisoma watoto, kisha na ulinganiaji wa wazi.
Tafsiri sahihi ni nini Kiswahili?
Kiswahili ndio ulinganiaji, ila kwa lugha maarufu tumezoea kwa lugha ya Kiarabu ni utoaji wa dawa, ni madai. Kwa tumeandaa wale watu ambao madai ambao watakaokuwa wanalingania dini ya kwa lengo la kuwatoa watu katika upotofu au kuwakumbusha wale walioghafilika kwa ajili ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wamejifunza haya na taratibu zake na kanuni zake na Lengo hasa au sababu tuliovutiwa kufanya jambo hili ni kuona mkanganyiko, haijulikani watu wanatukana mashehe, wanafanya hivi shehe. Tumeona ni kukosa misingi. Kwa tumeona tuanze sisi tuandae misingi ya kuwatengeneza watu ambao wataiunga jamii na sio kuigawa jamii. Kwa hiyo ndio ulinganiaji. Kiukweli kwa udogo wetu na huku kwetu tulipo hatujakuwa na wale wageni wakubwa ambao imezoeleka kama mataasisi makubwa au madrasa kubwa zenye umaarufu wa mashehe wakubwa. Kwa sisi hatujakuwa na hilo, ila tuliokuwa nao labda viongozi wetu wa serikali ya mtaa, wa kijiji chetu tulichokuwepo, au labda na mashehe mbalimbali ambao wapo katika mji huu tulioalika kwa lengo la kuungana na sisi na pia kuja na kitu cha utofauti na wao pia wakihamishie ili tuweze kuungana kutengeneza jamii bora.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anatambulika kama Mama Mudrik, ni mzazi wa mwanafunzi anayesoma hapa Madrasatul Khairia na pia mimi pia ni mwanafunzi wa Madrasatul Khairia. Hapa chuoni kwetu tuna changamoto ya kuhitaji msikiti, kwa sababu mara nyingi tukiwa tunakuja kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya kuja kuswali hapa pamoja na kukesha, tunapata changamoto ya msikiti kwa sababu eneo letu ni dogo, hatutoshi wazazi, watoto, wanaume kwa wanawake, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hitaji letu kubwa ni tupate msikiti, kwa sababu itatuwezesha sisi kuweza kufanya ibada zetu kwa uhuru, wanawake tukakaa sehemu yetu na wanaume pia wakakaa sehemu yao na watoto pia wakawa na eneo lao. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa jina najulikana kama Mama Saifu, ni mzazi wa madrasati hii Khairia, pia ni mwanafunzi wa madrasati hii Khairia.
Wingi wa madrasa Khairia, wanafunzi na madrasa kwa machache namna hiyo, wewe unaona changamoto gani ambayo unakutana nayo wanafunzi wako?
Changamoto tunayokutana nayo ni darasa letu ni dogo sana, kwa sababu wanafunzi tupo wengi sana. Kwa mama tupo wanafunzi karibia na 60, kwa watoto hapo karibia na 200. Kwa hiyo darasa letu ni dogo sana, tunahitaji msaada wenu.
Na vipi katika hali ya masomo ya wanafunzi?
Alhamdulillah, katika masomo ya wanafunzi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, walimu wetu wanajitahidi mashallah.
Na nyinyi kama wazazi mnawachangia kiasi gani walimu katika kujitolea kuwapatia elimu watoto wenu?
Kwa kweli hatuna mchango kwa kuwapa walimu wetu, isipokuwa walimu wetu wenyewe wanajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna uwezekano wa kuwawezesha, basi inshallah tunaomba media muwawezeshe walimu wetu.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Mtazamaji, natumai utakuwa umejionea mambo mengi sana, umepata elimu kubwa sana hapa Madrasa Khairia. Wadhamini mbalimbali tunawahitaji mfiki hapa. Tuko maeneo ya Mbande, njia ya Tambani. Hiki ni kibuyu, kibuyu cha asili kinasafiri. Ndoto ya Ustaz Abdulkarim ni ipi hiyo?
Mimi nina ndoto, ni kweli, na moja ya ndoto yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kuweka kituo kama hiki hapa kwa kuanza nacho, na moja ya ndoto yangu siku moja kweli nione hapa tuna msikiti, nione tuna mahadi kubwa, mahadi kubwa ambayo itakayokuwa inazalisha vijana katika level mbalimbali. Tuna ndugu zetu, tuna jamaa zetu, tuna mashehe zetu wana ilmu kubwa, lakini hawana vituo vyenye mifumo mizuri itakayosaidia kutengeneza watu. Kwa ndoto yangu ukiniuliza, siku moja tuwe na mahadi kubwa hapa ambayo itazalisha vijana kama mahadi za mashehe zetu, kama kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Muharrami, kina mashehe Samir, mashehe wengi ambao wana mahadi kubwa ambazo zinazalisha watu. Na mimi natamani siku moja nione kitu kama hicho katika kitongoji chetu hiki. Ukiniuliza ndoto hiyo ni moja katika ndoto yangu, inshallah niifikie. Cha kuwakaribisha na wakaribisha sana, kwa sababu kitakuwa ni kitu cha utofauti. Wengi tushazoea katika haya matamasha ya watoto wanasoma, Tu hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu anasoma hadithi aliyoandaliwa basi. Watakuwa na hao ambao walimumayiz watafanya kama hivyo na wao waweze kutabaruku vile walivyojaliwa, lakini tutakuja na kitu tofauti ambacho watu watajifunza, wataelimika. Kwa wito wangu nawakaribisha sana, waje sana, wajifunze, waone matunda ya elimu na wanufaike na wasaidiane na kutupa pia idea au mchango wao wa kifikra, fikra ya ikiwa ni mchango wa hali na mali. Hata kuungana na sisi kufunga turubai pia bado ametusaidia, lakini kutukosoa pale tunapoona hatujafanya vizuri, ili tuweze kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi. Lakini ukosoaji uwe wa kiadabu na kutusaidia kufika mbali, usiwe wa kutukosoa kwa lengo la kutubeza au kutushusha. Kwa hiyo katika hilo alhamdulillah, wamejitokeza mainjinia, wametufanyia tathmini hapa, washatengeneza ramani ambayo ya mahadi ile ambayo tunakusudia baadaye niipate, washanitengenezea ramani ya msikiti. Nadhani wako sasa hivi kwenye process ya kunipa BOQ, kisha tuweze tukipata mtu yoyote kuweza kutusaidia, basi wallahi tutashukuru sana. Na sisi hatutaki chochote, sisi shida yetu waonane na injinia tukabidhiwe jengo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie wepesi kwenye hilo.
Kuelekea tamasha linalofanyika tarehe 4 mwezi wa 7, wewe kama mzazi mlezi una nini cha kuwaambia wazazi wengine ambao hawajaleta watoto wao katika madrasa?
Kwa tamasha la tarehe 4 mwezi wa 7, nawahamasisha wazazi wenzetu walioko majumbani wawalete wanafunzi hapa waje wasome kuliko kukaa majumbani na kuanza kuhangaika na kupata mmomonyoko wa maadili.
Tukio la tarehe 4 ni tukio zuri na ni tamasha ambalo linaleta hamasa kubwa sana katika jamii yetu, kwa sababu watoto wanasoma na lazima kile wanachokisoma kionekane. Kwa hiyo kupitia hiyo tarehe 4 tutaweza kuona ni jinsi gani watoto wetu wanapata elimu na wazazi wao pia wanapata elimu katika kituo hiki cha Madrasatul Khairia.
Naomba serikali kwa ajili ya Allah waweze kusaidia madrasa hii Khairia na madrasa nyingine ili Uislamu uende mbele na watu wazidishike imani ili mmomonyoko wa maadili usiendelee Tanzania na nchi nyingine.
Kwa hiyo leo tumezungumza na Ustaz Abdulkarim pamoja na wanafunzi kuelekea tamasha kubwa ambalo litakalofanyika siku ya tarehe 4 mwezi wa 7. Tamasha hilo litakuwa ni tamasha la kuwalingania vijana wetu. Kulingania jamani ni dawa. Kwa wale wataalamu msiofahamu, kulingania ni dawa. Hapa kuna mambo mengi sana, mada mbalimbali za vijana wetu. Njoeni tujumuike na vijana wetu, tutapata mambo mengi sana. Tabia njema ni mwenendo mzuri alionao mtu kulingana na mila na desturi yake. Wazazi mliokuwa majumbani, fikeni hapa Tambani Madrasat Khairia, utakuja kujionea vitu vingi mno. Jina langu naitwa Shukuru Omar Chambuso. Hiki ni Kibuyu cha Asili. Kibuyu cha Asili, utembea, usafiri. Njooni tusafiri wote pamoja, tuijenge nchi yetu.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.